Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bwana, baada ya mwendelezo wa matokeo mazuri wa klabu ya Simba ambayo tunafahamu kabisa iko chini ya kocha msaidizi Suleiman Matola.
Ndio, ndio. Matola.
Na mapema baada ya game ya Yanga pamoja na Simba kuweza kumalizika kule jijini Mwanza ya mashindano ya ASFS, tuliweza kuyashuhudia ambapo klabu ya Yanga iliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Baada ya pale tuliona klabu ya Simba iliweza kutoa statement ambayo ilikuwa ikiwa inasema kwamba wamefikia makubaliano ya pande zote mbili kuweza kusitisha mkataba na aliyekuwa kocha wake Pablo Franco Martinez.
Ndio, ndio.
Na baada ya hapo waliweza kutoa tamko kwamba klabu ya Simba kwa sasa itakuwa chini ya uangalizi wa aliyekuwa kocha msaidizi ambaye tunamfahamu kwa jina la Suleiman Matola mpaka mwisho wa msimu huu ambapo wataweza kuleta kocha mwingine.
Mm. Suleiman Matola, eh. Ndio, ndio.
Sasa baada ya Suleiman Matola kuweza kukabidhiwa klabu ya Simba kuweza kuiongoza kwenye michezo kadhaa toka kutimuliwa kwa Pablo Franco Martinez, imeonekana kwamba Matola ameendelea kuwa na consistency na kupata matokeo vizuri, hivyo kuweza kuwashawishi mabosi wa Simba kuweza kumpatia mkataba.
Ndio, ndio. Ndio. Mm. Ndio, ndio.
Bwana, endapo klabu ya Simba itaweza endapo klabu ya Simba itaweza kumwachia timu Suleiman Matola, unaonaje ataweza kufanikiwa?
Ndio. Mm.
Kwa sababu tumeona mwendelezo wa matokeo ambayo amekuwa akiyapata toka game ya kwanza pindi ambapo aliweza kukabidhiwa ile timu aliweza kupata ushindi, lakini pia jana dhidi ya KMC ameweza kupata ushindi, na sio tu ushindi, ameweza kuonesha jinsi gani anaweza kucheza mpira ambao ni attacking football.
Ndio, ndio.
Tulikuwa tukiwaona kina Pape Ousmane Sakho kipindi cha Pablo walikuwa wamepoteana, lakini hiyo yote ni kutokana na kwamba walikuwa wakichezeshwa namba ambazo kimsingi sio zao kiasilia.
Ndio, ndio. Ndio.
Toka Matola ameweza kukabidhiwa timu, tumeweza kuona jinsi gani ambavyo amekuwa akiwapanga player wake kwenye kila namba ambao wanatakiwa kucheza na wameweza kuperform mpira mzuri.
Mm. Ndio.
Sasa anakwenda kukabidhiwa hii timu kama kocha mkuu.
Ndio.
Unaona kwamba Matola atafiti na kuifikisha timu mbali pale ambapo klabu au malengo ya klabu yanataka?
Asante. Kama ambavyo umeweza kusema kwamba Suleiman Matola amekuwepo kama kocha msaidizi kwa kipindi kirefu katika klabu ya Simba Sports Club, na tunafahamu amefanya kazi na makocha wengi Suleiman Matola, lakini ukiachana na yeye kufanya kazi na makocha wengi, sasa umefika wakati wa sisi kuwatumia makocha wazawa kuwa kama makocha wakuu wa klabu zetu, na pengine kunacho kitu ambacho last time tulishakijadili kwamba makocha wageni kidogo tatizo la lugha limekuwa linaleteleza labda kutokuwepo na ufundishaji mzuri wa hapo uwanjani na wapo kwenye training zote kama hizo.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa kikubwa ambacho tunabidi tufahamu ni kwamba Selemani Matola ambaye alizaliwa tarehe 24 ya April ya mwaka 1978 ni zao la Simba, sio kwamba ni mtu wa kuja tu, ni zao la Simba, anaifahamu vizuri Simba kutokana na kuitumikia timu hiyo kama mchezaji, lakini pia kama kocha.
Ndio.
Alianza kuitumikia Simba akiwa mchezaji mwaka 1999 ambapo alidumu katika kikosi hicho kwa misimu takriban misimu 7 hivi hadi mwaka 2005 alipotumikia SuperSport United ambayo iko South Africa.
Ndio.
Kwa hiyo tunaona the way ambavyo ameweza kutumikia Simba Sports Club, lakini pia mmoja kati ya mtu ambaye alikuwa pia na experience ya kimataifa kwenda kucheza South Africa, na aliweza kurejea mwaka 2008.
Ndio.
Matola pia ni miongoni mwa makocha wazawa ndani ya Simba waliowahi kufanya vizuri katika kikosi hicho kwa vipindi ambavyo amewahi kuitumikia timu hiyo kuanzia Simba B hadi timu ya wakubwa akiwa ni kocha msaidizi.
Ndio.
Tunajua ana uzoefu wa kutosha na Simba Sports Club, na Matola tunajua alianza kuitumikia Simba tangu mwaka 2011 akiwa ni kocha wa vijana wa Simba B, ambapo alifanikiwa kushinda mataji matatu katika timu hiyo ambayo ni kombe la vijana, kombe la Mapinduzi na Super 8.
Yeah, ndio. Ndio.
Kwa unaona kwamba ni mmoja kati ya watu ambao alikuwa na mafanikio makubwa akiwa na Simba B.
Yeah, ndio. Yeah, alikuwa na mafanikio.
Lakini pia tunajua Matola pia alipata nafasi ya kuifundisha Simba kwa nyakati tofauti tofauti kama kocha msaidizi chini ya makocha tofauti tofauti.
Ndio. Ndio.
Kwa mara ya kwanza alifundisha akiwa na kocha Zdravko Logarusic ambaye alikuwa ni raia wa Croatia huyu.
Ndio.
Huo ulikuwa ni msimu wa 2013 hadi 14.
Yeah, ndio, nakumbuka.
Lakini pia alifundisha akiwa na Patrick Phil ambaye alikuwa ni Mzambia huyu.
Yeah, ndio.
Msimu wa 2014 akafundisha na kocha Goran Kapunovic raia wa Serbia mwaka 2015.
Ndio.
Na pia Steven pia ni mmoja kati ya watu ambao amefanya nao kazi msimu wa 2019 na 2020.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ana historia nzuri, lakini pia baadaye hivi muda ukituruhusu tutakupa pia alivyo na historia ya kuifunga mpinzani wa Simba, si mwingine ni Wanajangwani Dar es Salaam Young Africans.
Bwana, kwa hizo takwimu tu naweza kusema kwamba Suleiman Matola kukabidhiwa timu ni kama wamepatia, kwa sababu amekuwa ndani ya klabu ya Simba kwa muda mrefu, anaelewa ni nini falsafa ya klabu ya Simba inakuwa, jinsi gani ambavyo wachezaji wanatakiwa kuja na ambavyo wanatakiwa kuperform mpira wao.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kimsingi takwimu zake zinambeba na kwamba uongozi wa klabu ya Simba hawajafanya kosa kuweza kumkabidhi.
Ndio, ndio.
Ukiangalia makocha ambao ameweza kufanya nao kazi ni makocha wakubwa na wenye CV kubwa, sio tu barani Afrika lakini pia hata nje.
Ndio, ndio.
Tuliweza kumuona Patrick Aussems pia aliweza kufanya kazi na Suleiman Matola na walikuwa na wakati mzuri ndani ya klabu ya Simba.
Ndio, ndio.
Pia Steven kama ambavyo umetugusia pia walikuwa na wakati mzuri. Lakini pia tumeona amekuwa chini ya Pablo Franco Martinez ambaye ni kimsingi ni kocha mwenye CV kubwa kwa Afrika. Hivyo nafikiri ameweza kuchukua uzoefu wa kutosha kupitia kwa hao makocha hao.
Makocha ya.
Kwa hiyo ni muda sasa ambao ni rasmi klabu ya Simba kuweza kumwamini, lakini pia tusio kumwamini na kuamini makocha wazawa.
Ndio. Ndio, ndio.
Tumekuwa tukishuhudia wanakuja makocha kutoka nchi kama Zambia tu hapa na wanakabidhiwa timu.
Ndio, ndio.
Kipindi kile alikabidhiwa Moses Phiri kama ambavyo umeweza kutuambia, Patrick Phiri ambaye pia ni Mzambia, kitu ambacho makocha wetu wa ndani tunaogopa kuwakabidhi timu.
Patrick. Ndio. Ndio, ndio.
Klabu ya Yanga tayari ilishai kumkabidhi timu ambaye ya Charles Boniface Mkwasa ambaye tunafahamu ni mzao, na tuliweza kuona aliweza kuperform vizuri.
Charles Boniface Mkwasa. Ndio. Ndio, ndio.
Sasa endapo kama klabu ya Simba nayo itaweza kumkabidhi itakuwa ni vizuri, kwa sababu tumezoea tu kuwakabidhi raia ambao wamekuwa ni wageni.
Ndio, ndio. Na kama ambavyo umeweza kutuambia hapa kuhusiana na kuwatumia makocha wazawa, historia pia ya Selemani Matola inaonyesha kwamba alipata mafanikio makubwa na kuweza kuzipindua klabu kubwa Tanzania akiwa na klabu ya Lipuli ambayo inapatikana kule Iringa.
Ndio.
Tunafahamu wakati alipokuwa akifundisha Lipuli, alikuwa miongoni mwa makocha ambao walikuwa wakizitesa timu kongwe za Simba na Yanga.
Ndio.
Nadhani kutokana na uzoefu wake wa kuzijua timu hizo.
Ya kabisa.
Kati ya michezo aliyoicheza dhidi ya Yanga, kati ya mzunguko wa kwanza Lipuli ilifungwa bao moja alilofunga Elitri ya Makambo dakika ya 10 kwenye uwanja wa Taifa.
Ndio. Ndio.
Lipuli pia ililipiza kisasi kwa kuifunga Yanga bao moja iliyofungwa na Haruna Shamte dakika ya 20 kwenye uwanja wa Samora. Pia tunakumbuka kwamba alifanikiwa kuitoa Yanga kwenye michuano ya kombe la FA katika hatua ya robo finali msimu ule uliopita, hivyo kuonekana kuwa ni mbabe wa Yanga.
Ndio.
Kwa hiyo CV yake ni CV iliyotukuka na tunategemea akiwa na klabu ya Simba Sports Club ataweza kufanya makubwa kutokana kwamba anakuja kuanza alipoishia. Bana, kwako.
Bwana, kwa kweli kulingana na hizo takwimu zake, nafikiri uongozi wa klabu ya Simba hujakosea kuweza kumkabidhi timu awe permanent manager.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Nafikiri ataweza kuifikisha Simba mbali kwa sababu pia ni kwanza tu mbali na kocha, lakini pia ni mpenzi na shabiki wa klabu ya Simba, anaipenda sababu ameweza kuichezea kwa muda mrefu.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Tetesi ni nyingi mezani kwetu, kikubwa ni kwamba tutaendelea kukujulisha kila kitu ambacho kinaendelea.
Ndio.
Muhimu mwishoni utuwekee maoni yako kwenye comment section, lakini pia like, ushare pamoja na kusubscribe.
Subscribe.
Mimi ni mchambuzi wako Bello, niko na mwenzangu.
Mchambuzi wako wa Elvis.